Hujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati umesimama vizuri kwa Mungu, jua ya kwamba hakika imani yako itajaribiwa. Jua ya kwamba hakika lazima shetani asimamishe staka mbele za Mungu, aseme uondolewe ukuta wote, aseme malaika ambaye anatumwa kwako aondolewe ili apate nafasi ya kukuguza. Lakini kuna jambo moja hunifurahisha, maana hata kama shetani atakujaribu na jaribu la aina gani, anaambiwa ya kwamba asiguze roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa ya kwamba mjaribu kwa kile jambo ambalo unaliweza, lakini usiguze roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama tumesimama vizuri kwa Mungu, kuna jambo Mungu huwa anazuia. Hata kama anapeaga shetani ruhusa ya kujaribu, anazuiaga roho yako isiguswe, lakini imani yako huwa inajaribiwa, ili Mungu aone ya kwamba nimesimama na huyu mtoto mpaka wapi, huyu ndugu ananipenda mpaka wapi, huyu dada anaweza nitetea mimi, huyu Mungu, huyu mchungaji anaweza nikana kwa ajili ya mambo ambayo anayoyapitia. Huyu mtumishi wangu nimemvukisha kwa mambo mengi, wacha sasa ni ajaribiwe kwa hili, nione kana kwamba anaweza akanikana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno linasema ukiwa umesimama chunga usianguke. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umesimama angalia usianguke, maana ni dakika chache tu shetani anaingiaga tu na mlango hivi, maana wakati huu mlango uko wazi vile, hakuna chochote hakiwezi ingilia kwa hii mlango. Kwa hivyo wakati shetani anafungua mlango, mapepo ya kila aina yanakujaribu. Unajaribiwa mpaka na mwenye mkono yake kwa nyumba, unajaribiwa mpaka na mtoto wako, unajaribiwa mpaka na neiba yako. Kwa hivyo mtihani hakuna mahali huwezi pitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri unakuwa umeandaa moyo wako, unajua unakuwa unaandaa akili zako. Wakati unaona jambo limekuja likiwa kinyume, wacha kwanza kuteta mbele za Mungu, lakini sasa ni kujiweka kwa maombi sana, ili Mungu akuonyeshe mlango ya kutoka ndani ya hiyo majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati hata kama unajaribiwa, kuna mlango hufunguka ili Mungu akuonyeshe njia ya kutoka. Na neno linazidi na kusema ya kwamba Mungu hawezi ama huwezi jaribiwa na jaribu ambalo huliwezi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie kitu moja. Unaposimama vizuri na wakati shetani ameomba ruhusa kujaribu, huwezi jaribiwa na jaribu ambalo hutaliweza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko ndani ya wokovu na uko strong, kwa hivyo pepo yenye itatumwa ije ikujaribu itakuwa tu na nguvu kama wewe, maana huwezi ukang'eng'ana na pepo mtoto, lakini utang'eng'ana na yule aliyekomaa kama wewe, ili ang'eng'ane na imani yako, ili ang'eng'ane na wokovu wako, aanze kukuangusha chini. Kama wewe umesimama vizuri ndani ya ufalme, unatumiwa pepo ambayo inaitika mfalme ndani ya hiyo kingdom yao. Bwana Yesu asifiwe. Ũtũmagĩrwo ngome ĩrĩa nene akorwo ũrũgamĩte wega nĩgetha yũke kwenyenyie. Ndũngĩtũmĩrwo gakoma kana tondũ gũkagũtha iteke kehere, no ũkaga ũkang'ing'anwo nawe tondũ caitani kĩrĩa aretha harĩ we no gũkũgũithia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. O ume wega-inĩ wa Ngai ũkane Ngai na wanjie kũmũruma. Mwathani agocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrakenera Ngai, maana ninajua ya kwamba hata kama utajaribiwa na jaribu la aina gani, kuna mlango ambao Mungu anafungua, kuna mlango ambao unafunguka juu yako ili uweze kutoka ndani ya ile majaribu. Hata kama umeteseka muda gani, kuna mlango inafunguka utoke ndani ya mateso. Hata kama umegandamizwa na magonjwa ya aina gani, kuna mlango unafunguka utoke ndani ya magonjwa. Hata kama umesukumwa na shida Ufalme wa Mungu. Wacha mlango sasa ufunguke katika enzi ya Mungu, maana katika kingdom ya Mungu kuna mlango ambao unafunguka siku ya leo, na huu mlango ni mwana kondoo. Atĩ wĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ kũrĩ mũrango ũrahingũrwo ũmũthĩ, nĩ kũrĩ mũrango ũrahingũka ũmũthĩ. Mũrango ũcio ũke ũtũrute gĩconoko-inĩ, onakorwo ngoma abangĩte ũke akũgũithie, onakorwo ngoma abangĩte gũkũraga, reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũrango ũrahingũka igũrũ rĩaku, na nĩ ũkwehera gĩkuũ-inĩ, nĩ ũkwehera mĩrimũ-inĩ, nĩ ũkwehera gĩconoko-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Chapia Yesu makofi mazuri, maana ninajua ya kwamba hata kama tunajaribiwa, Mungu anasema atafanya mlango na tutaweza kutoka ndani ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hata tusikie ndani ya Yohana 10 mstari wake wa 7 mpaka 10, tusikie huyu mlango na tujue huu mlango ni mlango mgani. Ndani ya Yohana 10 kuanzia hapo mstari wake ni wa 7 hadi pale 10. John 7 kuanzia hapo, John 10 kuanzia hapo 7, ili tuweze kujua ya kwamba ni mlango mgani Mungu anataka kufungua, ni mlango gani inafunguka siku ya leo. Maana wakati mlango imefunguka, mapepo huingia, laana inakuwaga, kilio huwa, maombolezo huwa, uchungu huingia. Lakini wakati kuna mlango siku ya leo, Mungu anakuja kutufungulia. Huo mlango ni wa kuondoa machozi, huo mlango ni wa kuondoa maombolezo, huo mlango ni wa kuondoa maumivu. Wacha tusikie ndani ya Yohana, ni mlango gani ulifunguka ndani ya Yohana 10 mstari wa 7.
Basi Yesu aliwaambia tena, amin nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ndani ya Yohana ya kwamba Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye mlango, yeye ndiye mlango wa kondoo, mlango ambao unafunguka siku ya leo. Wewe ambaye uko ndani ya Kristo, wewe ambaye uko ndani ya Yesu Kristo, anakufungukia kama mlango, na ndio maana anasema ya kwamba yeye ndiye mlango wa kondoo, yeye ndiye mlango ambao utafunguka na tutaweza kustahimili majaribu, tutaweza kuondoka ndani ya majaribu, tutaweza kuondoka ndani ya kilio, utaweza kuondoka ndani ya maombolezo. Maana wakati mlango ambao unaitika Yesu Kristo unapofunguka ndani ya maisha yako, Yesu Kristo huweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Huu mlango unaitika Yesu, huu mlango unaitika mwana wa Mungu, huu mlango unaitika Yeshua Mesia. Yeye ndiye aliyezaliwa akatolewa kama kondoo, akatolewa kama dhabihu, ili wewe uokolewe na ukombolewe, ili wewe uingie ndani yake. Wacha leo afunguke akiwa mlango, wacha leo afunguke akiwa mlango. Aibu ambayo imekukumba, Yesu Kristo anakuja kuiondoa. Aibu ambayo imekupata, Yesu Kristo ndiye mlango, na amesema ya kwamba yeye ndiye mlango, na mlango wa Yesu unapofunguka, wewe ukiingia ndani ya Yesu Kristo, maradhi na magonjwa yataondoka, maombolezo na kilio itaondoka, aibu zote za dunia zitaondoka. Kwa hivyo mlango ambao shetani alikuwa amefungwa sasa unafungwa katika jina la Yesu, na mlango unaitika Yesu Kristo, na unafunguka kuanzia sasa. Chapia Yesu makofi mazuri, maana kuna mlango umefunguka ambao unaitika Yesu Kristo, unaitika mwana wa Mungu, na amesema yeye ndiye mlango wa kondoo. Kwa hivyo kondoo ambazo zinalishwa na Mungu zikiingia ndani ya Yesu Kristo, zikiingia Yesu aingie ndani yako, na wewe uingie ndani ya Yote inahama katika jina la Yesu, maana mlango unaitika Yesu. Sasa umefunguka ndani ya maisha yako,